Hii ni part 2 ambapo tunaangalia namna ya kutarget watu wenye pesa. So tuliishia kwenye audience hapa, ambapo sehemu muhimu ya kutarget watu wenye pesa ni hapa. So unakuja hapa kwa sababu tunadili na mambo ya fashion, so tutajaribu hapa. Tunahitaji kwanza watu ambao wenye tabia ya kununua. So tutaanza hapa kwamba online shopping, watu wenye tabia ya kununua. Baada ya kuclick hapo tuna deal na mambo ya fashion, so tutadili na hichi kitu kimeandikwa fashion accessory, na tutadili na hichi kitu ya clothing, kwa sababu hawa watu ndio wana tabia ya fanya nini, ya kununua. So tutakliki hapo, na kama unavyoona mambo yanazidi kuendelea. Lakini pia tunahitaji watu ambao wenye tabia ya kununua. Kama ukiona hii imekuandikia purchases behavior, maana yake watu wenye tabia ya kununua, engaging shoppers. So tutakliki hicho kitu, okay? Sawa, kwa sababu tunahitaji watu wenye kununua, lakini pia sasa tunahitaji kupata watu zaidi. So kitu kingine tutaangalia behavior, tabia. Tunahitaji tabia za watu ambazo watanunua. So kama ukiona hapa tunakuja kwenye purchases behavior. Okay, tusha click hiyo hapo, imekaa sawa. Lakini pia kwa sababu tunahitaji watu wenye nini? Wenye pesa. So ukiangalia kwenye travel kuna watu ambao wana pesa ambao wanapenda kufanya kusafiri. So tunaweza kuchagua hapa. Umeona kwamba hawa watu ambao wenye pesa ambao wanafanya booking zile mtandaoni, so tunaweza tuka target. Okay. Na kingine tunahitaji watu mobile device user. Kwa mfano tunahitaji tangazo letu liwafikie watu wa kutumia labda iPhone au vipi au vitu vingine, so tunaweza kaja hapa. So hizi zote ni hacking, sawa. Okay. So baada ya kuwa na behavior tunahitaji demographic. Demographic ambayo kama hii tunahitaji kwamba labda inategemea tunachohitaji kuuza. Je, tunahitaji wanunue watu wenye ndoa? So it means tutakuja kwenye relationship. Umeona, kwenye relationship tutaangalia kwamba tangazo lafikia watu wa wapi, labda ambao wamejaza wameolewa au watu single, inategemea na kile unachokiuza. Sawa. So kwa mfano kama unauza tiba za nguvu za kiume, ni vizuri kutarget demographic ya watu ambao wafanya nini, wapo kwenye ndoa, kwa sababu unajua watu hao wana pesa na unajua kwamba kuna aibu, okay? Lakini pia tunaweza kuangalia work, watu wanaofanya kazi ambao tunajua watakuwa na pesa. Umeona, tukiingia hapa it means tutaangalia industry za watu wenye pesa. So hapa tuna target watu ambao wako kwenye pesa. So hivyo ndivyo unavyo target watu wenye pesa. Ni kwa kufanya nini? Kwa kuja hapa sehemu ya audience kwenye detail target. Lakini unatakiwa ujue, kwa sababu sio kwamba unabuni, na wala usiingie mtego kukopi kama nilivyojaza mimi ukatumia katika tangazo lako, kwa sababu utakula hasara, kwa sababu unachokitangaza ni tofauti ambacho mimi nilichokijaza. Lakini kitu cha muhimu ni tangazo lako liko katika muundo gani. Tangazo lenyewe kwanza ndio kitu cha kwanza kabisa kabla hujaanza kuseti vitu vyote, na baada ya hapo ndipo unakuja hapa. Lakini hapa ni lazima ufanye research kujua. Sawa. Lakini kitu kingine nachokupa ambacho ni kizuri sana, hii ni nzuri sana kuitumia, haijalishi unauza nini, ni nzuri sana kutumia. Lakini pia na ile ambayo tumeita engaging shoppers, ile ni nzuri pia kuitumia kwa sababu inafika kwa watu ambao wana tabia kununua, na vitu vingine vinaendelea. So kama una deal ya afya utakuja utasearch afya, kama unauza vitu vya viwanja utakuja kusearch, kama chochote. Target hacking ndivyo inavyotumika. Sawa. So kama unataka kujifunza vizuri kutumia hii target hacking, kuweza kutarget watu wenye pesa kutokana na bidhaa au huduma unayouza, una uwezo wa kuwasiliana nasi sasa hivi and then tukakuongoza kutokana na tangazo lako unataka kulifanya, na tukakusaidia namna kufanya yote, kutengeneza tangazo kwa kutumia target hacking. Lakini pia unaweza ukaamua kufuatisha mfano huu na ukafanya mwenyewe, lakini ukihitaji msaada zaidi wasiliana nasi sasa hivi na uweze kupata matokeo, kwa sababu tuna wanafunzi wetu wengi ambao tumeweza kuwafundisha hivi na wameuza bidhaa zao kwa wingi sana kwa kutarget watu wenye pesa na watu wenye tabia za kuuza, kununua bidhaa au huduma zao mtandaoni. So hata wewe ukitumia, it means kwamba utapata matokeo mazuri. So unaweza kusema sasa hivi then kwa kusaidia.